Chuo Kikuu cha Dodoma, chuo kikubwa Afrika Mashariki na Kati. Chuo hiki kipo makao makuu ya nchi ya Tanzania.
Wanafunzi wetu wanadahiliwa katika ndaki zetu mbalimbali, na katika ndaki hizi kuna walimu wa kutosha pamoja na watumishi waendeshaji wanaotoa huduma iliyotukuka kwa wanafunzi wetu na wadau wetu mbalimbali ambao wataenda katika ndaki hizi kupata huduma tofauti tofauti, hiyo ya kitaaluma, lakini pia hiyo ya kishauri au ya kiutafiti.
Chuo Kikuu cha Dodoma ni moja ya vyuo vikubwa sana vilivyoko chini ya jangwa la Sahara, na chuo hiki kilijengwa kimkakati zaidi ili kiweze kuhudumia wananchi wengi wa Tanzania na pia kiweze kuhudumia nchi zinazoizunguka Tanzania. Kwa maana hiyo, chuo hiki hata mkikiangalia kimuundo kimekuwa ni tofauti na vyuo vingine ambavyo viko hapa Tanzania. Na kwa maana hiyo basi, chuo hiki kinapaswa kibebe au kidahili wanafunzi 40,000 pale ambapo kitakuwa kimefikia kwenye full capacity. Lakini kwa sasa hivi chuo chetu kina idadi ya wanafunzi 29,000. Kwa hiyo basi, tukizungumzia uwezeshaji unaotekelezwa na ofisi yangu kwa maana ya Planning, Finance na Administration, naomba tu nikutoe wasiwasi kwamba miundombinu iliyopo kwa sasa hivi inakidhi idadi ya wanafunzi zaidi ya 30,000.
Nimeshajifunza mambo mengi mpaka sasa. Ni chuo ambacho kinajaribu kufanya mambo mapya kila siku. Walimu na wanafunzi pamoja na wafanyakazi wote wanashirikiana vizuri.
Ni comprehensive university, ni chuo kikuu kamili katika maana kwamba kina ndaki 7, lakini vile vile kina taasisi 2, na hizi zimegawanyika katika maeneo mbalimbali ya kitaaluma. Kuna masuala ya kiafya, ndaki ya afya, sayansi za afya, lakini tuna ndaki ya masuala ya sayansi za jamii na jinsia, tuna ndaki ya masuala ya tehama, tuna ndaki ya masuala ya biashara na sheria, vile vile tuna ndaki ya masuala ya engineering, na vile vile tuna ndaki inayohusiana na masuala ya elimu, lakini vile vile tuna taasisi mbili. Kuna hii inahusiana na mambo ya Kichina ambayo ni Confucius Institute, lakini vile vile tuna taasisi ya maendeleo, taaluma za maendeleo, hiyo Development Studies. Na utakuja kukuta kwa ujumla wake ni kwamba mwanafunzi ana wigo mpana sana wa kuchagua na kujifunza ni taaluma ipi anapenda kulingana na mahitaji anayofikiria yeye, kulingana na mahitaji ya soko, kulingana na yeye mwenyewe anataka kuwa nani hapo baadaye.
Tuna shahada ambazo zimejikita katika masuala ya sayansi asilia. Kuna programs za lugha ambazo huwezi ukazipata katika chuo kingine chochote Tanzania. Kwa mfano, tuna programs za lugha ama Oriental Languages, ambapo hapa utajifunza Kikorea au Korean, utajifunza Arabic, utajifunza French. Kwa hiyo programs hizi huwezi ukazipata sehemu nyingine yoyote zaidi ya Chuo Kikuu cha Dodoma.
Chuo Kikuu cha Dodoma kimeweza kuandaa programs za shahada za juu katika maeneo mengi sana. Tuna maeneo ya afya, na katika afya tunazungumzia masuala ya pharmacy, tunazungumzia masuala ya afya kwa watoto na afya kwa kina mama. Kuna masuala ya elimu, afya ya akili, kuna masuala ya nursing na maeneo mengi sana katika ule uwanja wa afya. Tuna program kama 10 hivi ambazo zenyewe zimejikita tu katika eneo la afya. Lakini pia kuna eneo la elimu, tuna sayansi asilia na hisabati, tuna sayansi za ardhi pamoja na uhandisi, tuna maeneo ya sayansi za kompyuta pamoja na elimu angavu, na maeneo ya biashara na uchumi, sheria. Tuna maeneo pia ya sayansi za jamii pamoja na insia. Na hapa tunazungumzia programs katika Kiswahili, programs katika Kiingereza na lugha za kigeni, tuna programs katika historia na tuna programs katika sanaa.
Gharama zetu ni nafuu. Gharama zetu ukilinganisha na vyuo vingine zinampa nafuu mwanafunzi, lakini vile vile tumejipanga zaidi hata katika kuzilipa. Si lazima ulipe mara moja kwa mkupuo, lakini vile vile tunaangalia hata watoto wa hali ya chini, watoto maskini wanapata fursa ya kuweza kusoma na kujifunza, kwa sababu gharama ya ada na masuala mengine inalipwa kwa awamu na awamu mpaka mtu anamaliza na anaweza kujifunza.
It's the best actually katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anafikiria kusoma, chaguo la kwanza ama fikra ya kwanza afikirie Chuo Kikuu cha Dodoma.
Nikiwa kama mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, naweza kukizungumzia chuo hichi kama ifuatavyo. Kwanza ni chuo kizuri tukiangalia katika level ya elimu ambayo inatolewa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia vile vile tukiangalia hiki ni chuo ambacho kina eneo kubwa kijiografia Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Lakini pia licha hivyo naweza nikakizungumzia Chuo Kikuu cha Dodoma kwamba ni chuo kizuri, kwamba kina miundombinu ya kutosha, kina sehemu mbalimbali ambapo wanafunzi wanaweza wakakidhi haja zao.
Chuo Kikuu cha Dodoma ni mahali pazuri pa kupeleka mtoto au mdau yeyote unayetaka kumsomesha katika elimu na taaluma zinazohitajika na ambazo wadau wetu wanazihitaji. Chuo hiki kina program za aina mbalimbali tofauti tofauti, na kwa maana hiyo inakidhi mahitaji ya wadau wetu katika maeneo tofauti tofauti. Lakini pia iko katika mji mkuu wa serikali, mahali pazuri, rahisi kufikika kutoka kona zote za nchi hii. Lakini pia niseme ni chuo pekee sasa ambako wanafunzi wote wanapata malazi chuoni. Serikali iliwekeza katika miundombinu ya malazi kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hivyo wanafunzi wetu wakija hapa hawapati shida ya mahali pa kuishi. Kwa hivyo wataishi katika mabweni hostel hizi ambazo zimeandaliwa kwa ajili yao, lakini pia watahudhuria mafunzo au masomo yao katika madarasa yaliyo ya kisasa pamoja na maabara kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Lakini pia wako watumishi mahiri, wanataaluma pamoja na waendeshaji ambao ni rafiki kwa kila mwanafunzi. Ombi langu tu ni wanafunzi wafanye na wazazi wafanye chaguo la kuja Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini wakija Chuo Kikuu cha Dodoma wasome. Na hili ndilo ambalo nasisitiza, kwa sababu wakifanya hivyo watapata kilicho bora na watatoka wakiwa Watanzania walio wazuri na bora katika kutumikia ulimwengu huu.
Kwa maelezo zaidi juu ya udahili na namna ya kuwasiliana nasi, tafadhali tembelea tovuti yetu www.udom.ac.tz.